Hatimaye rasmi mwaka 2022 mwezi wa 5 tarehe 20, Tume ya Uchaguzi wa Serikali ya Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imetangaza rasmi kuzinduliwa kwa kampeni ya nafasi ya urais na makamu wa urais. Katika ufunguzi huo kumeshuhudiwa wadau mbalimbali ikiwemo wakereketwa wa siasa za Daruso, ofisi ya mshauri wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na wanafunzi wote waliopata nafasi ya kuhudhuria hafla ya ufunguzi huo, huku ofisi ya spika pamoja na ofisi ya rais wakipata nafasi ya kutoa neno la shukurani, huku wakitoa wito kuwepo kwa kampeni za haki na usawa kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa, vilevile kusisitiza swala la kupiga kura, kwani ndiyo njia thabiti ya kuchagua kiongozi bora kwa manufaa ya wanadaruso.
Forever. Sana nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuwezesha kuiona siku ya leo salama, lakini pia nipende kumshukuru kaka yangu na ndugu yangu mwenyekiti wa Tume Kuu ya Uchaguzi, lakini pia jaji mkuu wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka 2021-2022 na wote, Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao walihudumu katika serikali hii. Ndugu wana Daruso, leo hapa katika ukumbi huu nyinyi ndio waheshimiwa, na ni waheshimiwa kwa sababu moja. Mbele yetu wapo viongozi katika nafasi ya juu sana katika serikali yetu wanafunzi, wagombea wa nafasi ya rais na makamu wa rais. Wagombea hawa, njia pekee ya kuweza kuwajua ni kupitia sera zao watakazosema hapa leo. Hivyo basi niwaombe ndugu zangu, mwasikilize kwa umakini na mjipime kwao kwa sera zao kwamba wanawafaa kuongoza katika kipindi kijacho kwa nafasi ya makamu wa rais na nafasi ya rais, wote kwa umoja wao. Kwa hiyo nisiwe na mengi ya kuzungumza, niwatakie kila la heri ndugu wagombea. Mungu awabariki, mfanye siasa za kistaarabu, msikwaruzane, nyinyi wote ni viongozi na ndio maana mmeweza kufika katika hatua hiyo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Juu ya serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini vile vile ndugu zangu wanafunzi wenzangu, ndugu zangu wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, naomba nishukuru sana management ya Chuo Kikuu kwa nafasi au kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia kipindi chote cha uongozi wetu kwa kupitia ofisi ya mshauri wa wanafunzi. Lakini kwa kipekee nawashukuru sana ndugu zangu wanafunzi wenzangu kwa kuniamini na kunipa dhamana kubwa hii ya kuweza kuwatumikia. Hakika nilikuwa mtumishi wenu na siku zote nitawakumbuka wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndugu zangu wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, leo hii tuna mchakato mzito sana, kama nilivyokwisha kusema, una maslahi juu ya serikali yetu. Tukikumbuka maneno ya Mwalimu Baba wa Taifa mwaka 1995 katika kipindi cha heka heka za uongozi za kupata mgombea urais, alizungumza kwamba tuhakikishe kwamba tunaenda kumpata mgombea ambaye atakidhi matarajio ya wananchi. Na leo hii napenda niwasihi wanafunzi wenzangu, tuwe na umakini sana, tusikilize hoja za wagombea wetu. Tuna imani na tume yetu ya uchaguzi kwamba wametuletea vijana wazuri. Tuwasikilize hoja zao, tuzipime, then tuweze kuamua, je, huyu atakidhi matarajio ya wananchi, atakidhi matarajio ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Lakini ndugu zangu, kwa kumalizia ndugu zangu, kwa mujibu wa katiba ya Daruso ibara ya 10 ibara ndogo ya kwanza kipengele cha kwanza inaeleza wazi kabisa kwamba ni haki na ni wajibu kwa kila mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kushiriki katika mchakato wa uchaguzi kwa maana ya kupiga kura au kupigiwa kura na kushika ofisi kwa kuchaguliwa ama kwa kuteuliwa. Kwa hivyo ndugu zangu, niwahakikishie kwamba hapa mpo katika na ni haki na kwa mujibu wa katiba ya serikali yenu. Kwa hivyo ndugu zangu, niwaombe na niwasihi sana, kama tulivyojitokeza siku ya leo kuwasikiliza wagombea wetu, basi tujitokeze hata siku ya kwenda kupiga kura na hata siku zingine ambazo mtahitajika kwa ajili ya kushiriki katika mchakato, maana mtakuwa mmetimiza wajibu na haki yenu. Na msipofanya hivyo, basi wengine watafanya na mtapata kiongozi ambaye hamjamtaka nyie wenyewe. Kwa hiyo mjitokeze kwa kiasi kikubwa kushiriki katika swala hili la uchaguzi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wanafunzi wenzangu, nawatakieni kila la heri.
Katika mchakato huu, na nawatakieni kila la heri katika jukumu letu kubwa ambalo ni swala la kitaaluma lililoleta Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki wote. Asante sana.
Vile vile Fahamu Zaidi Channel imepata kuzishuhudia sheria na taratibu zote za uchaguzi huo ambazo zimetajwa na vile vile zimeorodheshwa na tume hiyo ya uchaguzi, huku zikiwa ni pamoja na kutotumia rushwa au viashiria vyovyote vya rushwa, lugha ya matusi pamoja na kuzingatia muda wa kutamatisha kampeni hizo.
To destroy other candidates' publications. Disciplinary processes that, as the Electoral Committee has the power to impose them. First, any candidate who is found guilty of breach of any provisions of the Constitution or electoral rules shall be subjected to disciplinary actions according to these rules. One among the disciplinary actions that will be taken is the disqualification or any other measure decided appropriately by this electoral committee. B, a candidate may be disqualified at any stage of election if he or she will breach these electoral rules. C, any candidate who is found guilty by electoral committee on the offenses provided under the mentioned subparagraph, this rule shall be subjected to the following disciplinary sanction. 1, disqualified from the election process, nullification of his or her election results. In addition to A and B above, subjected to disciplinary proceedings according to the University of Dar es Salaam bylaws. And lastly, any complaints for such disqualification shall be presented to the Electoral Committee by the aggrieved contestants or any Daruso member by presenting a petition, in which case the Electoral Committee shall determine the
Aidha, wagombea nao wamepata nafasi ya kunadi sera zao kuanzia nafasi ya makamu wa urais pamoja na wagombea katika nafasi ya urais, na hizi ndizo sera zao.
Ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka ndaki ya TEHAMA na ninagombea umakamu wa rais katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka wa 2022 2023. Na ni kwa nini nataka kugombea umakamu wa rais? Hapa ndo nataka mnisikilize kwa sababu naamini mmekuja kufuata hicho. Swali, jambo la kwanza, malazi kwa wanafunzi. Kwa kipindi cha muda mrefu, makazi kwa wanafunzi imekuwa ni jambo linalowapa shida wanafunzi wengi sana. Baada ya mwaka wa kwanza watu wanapata shida katika kulipia makazi sehemu nyingine na pia kutafuta makazi ili waweze kuendelea na masomo yao. Nitafanya nini katika kulitekeleza hili jambo? Cha kwanza, ikiwezekana kuongea na chuo ili kuongeza idadi ya hostel katika chuo chetu. Na hilo likishindikana, kuna makampuni mengi sana katika nchi hii ambayo yanaweza kutoa msaada katika chuo hiki. Na Daruso ni kiungo kikubwa sana. Saa nyingine viongozi tunasahau uwezo tulionao. Tunaweza kuapproach haya makampuni na kuwaomba msaada waweze kuinvest katika chuo chetu hiki. Hilo ni la kwanza. La pili ni swala la elimu. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba mifumo yetu ni ya uhakika na italeta shida katika chuo chetu hichi cha Dar es Salaam. Hichi chuo ni kikubwa na matatizo kama haya sio matatizo ambayo sisi tunataka kwenda kuyapitia.
Kwa upande wake Masawe Benadeta Albert yeye ameelekeza sera zake katika malazi, huku akijitanabaisha ya kwamba atajitahidi kutafuta wawekezaji binafsi kuhakikisha changamoto za malazi zinatatuliwa. Vile vile amegusia masuala ya mtandao, masuala ya kushindanisha taaluma kutoka vyuo vya ndani ya nchi na nje ya nchi, huku akimaliza kwa kugusia wawakilishi wa madarasa.
Wanafunzi wengi sana tunategemea internet kusomea. Wengi sana katika chuo mbalimbali, vyuo vyote tunategemea internet kupata resources zetu za kusomea. Ila upatikanaji wa internet katika chuo.
Capacity ya wanafunzi katika kuongea na kujielezea kwa watu. Tuna club nyingi katika chuo chetu na pengine nyingine hatuzijui. Tuna UDSM Debate Society, tuna TCRO na ni wanafunzi wenzetu ambao ni viongozi katika hivyo vitu. Tunawahitaji watushirikishe. We need capacity building in this university ili tuweze kujipresent na tuweze kushindana na watu katika nchi nyingine kupata nafasi mbalimbali. Kuna fursa nyingi lakini tunashindwa kuzipata kwa sababu hatuna huo uwezo wa kujieleza na uwezo wa kujiweka pale mbele ya watu na watu kutukubali. Lakini nchi nyingine zinatupita katika hilo. Na kwa nini? Kwa sababu tunakosa watu wa kutujenga katika hali hiyo. Jambo lingine ni ninaamini kila mtu ana deserve, kila mtu anatakiwa kupata fursa mbalimbali na watu katika swala la elimu wale.
Kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya sayansi ya jamii, mwenye namba ya 2020 04.
Wakati huo huo, Molel Pamela Daniel ambaye na yeye pia ni mgombea katika nafasi ya umakamu wa urais, yeye ameelekeza sera zake katika mtandao wa kitaaluma wa wanafunzi ambao umetajwa kuwa na changamoto, huku yeye akijinadi kwamba ataenda kuhakikisha changamoto hizo zinatatuliwa, vilevile akigusia masuala ya semina elekezi kwa wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza na mengine mengi ambayo ameelezea. Bila shaka Fahamu Zaidi Channel itakuletea popote pale ulipo. Kwa upande wao wagombea katika nafasi ya urais, wao walikuwa na haya ya kusema.
Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Kuu ya Uchaguzi, Mheshimiwa Said Hamza Mutamburo, High Table ama meza kuu, wanafunzi wenzangu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, itifaki imezingatiwa. Katiba yetu inasema kuna lugha mbili zinazotumika kuiongoza ama kukiongoza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Kiswahili na Kiingereza. Lakini mimi Kiswahili huwa nikizungumza kinatokea katika vyumba vyote vinne vya mtima. Na Kiingereza naona kama tu kinatokea katika lips. Sasa kwa ridhaa yenu niruhusuni niseme kwa nyama ya ulimi kutumia Kiswahili. Je, mnaniruhusu? Nimesimama hapa mbele yenu sio kuyataja matatizo tulionayo, tumeshayasema sana na tunayafahamu, ila mimi nipo hapa mbele yenu kuiomba ridhaa kutoka kwenu, niingie katika ofisi nikayatatue. Kusema ninasema, na ninataka niweke wazi kabla sijaendelea ya kwamba ninayoyasema sibahatishi. Ninaanza kwa kusema tunaenda kutengeneza Daruso iliyotukuka. Tupate huu utukufu wa Daruso, basi haya ni lazima yatimie. Nitaanza na eneo la taaluma. Kusaini pesa za boom kabla ya kufanya registration. Ninaposema haya mjue fika ya kwamba pia mimi ni mnufaika wa mikopo. Kwa hiyo ninachokisema sikizungumzi kwamba nimekisikia, hapana, nimekiishi. Ya kwamba kuna wakati tunapata tabu sana kukamilisha ada.
Maana sio wote tumepewa 100% ya fedha za ada na bodi ya mikopo. Sasa hiyo asilimia iliyobaki tunaweza tukaimalizia kupitia boom, lakini boom haturuhusiwi kusaini kwa sababu hatujafanya registration. Sasa mimi sinaenda kuwa rais, si mnanipa ridhaa? Namaliza. Ndugu zangu, ninafahamu ya kwamba kila mmoja wetu aliwahi kuwa na mpendwa, aliwahi kuwa na rafiki katika chuo hichi cha Dar es Salaam ambaye kwa sasa hayupo chuoni tena, na wala si kwamba amehitimu, hapana, ila ni kwa sababu alikosa ada ama kuna sababu mbalimbali zilimfanya, sana sana ni ada, kwamba asimalize registration. Sasa chuo cha Dar es Salaam hawaruhusu kufanya UE, mtihani wa mwisho, bila kufanya registration. Kwani hapa nazungumza na intellectuals, nazungumza na scholar to reason. Kwani haiwezekani tufanye mtihani hata kama hatujalipa, hatujafanya registration, sina ada, nifanye mtihani alafu wayazuie matokeo mpaka pale nitakapoendelea kugangamana nipate ridhaa? Haiwezekani. Haya mambo ni marahisi, inahitaji tu mtu asimame ayatetee. Nataka niwaambie kitu kimoja. Management ya chuo ipo upande wa wanafunzi, basi tu hakuna wa kuyasema kule. Sasa nitumeni niende, nitumeni huko niende. Pia nimesema Daruso imetukuka. Katika utukufu huu tunaenda kutengeneza Daruso ya watu wote. Kivipi? Kivipi? Ninafahamu licha kuwa ni mwanafunzi wa electronics, nazungumza haya kutokea kwenye vilindi vya mtima, maana nayafahamu. Ninasoma historia pia, ninasoma historia. Ukisoma historia, na wanafunzi wa CoHU na kozi wako hapa, mtaniprove. Ukisoma historia utakutana na figures mbalimbali za wakina mama, wakina dada, wasichana kwa wanawake waliofanya makubwa sana katika kuchangia maendeleo ya mataifa yao, akina Scott King, Lake Iron, wote hawa. Sasa naenda kutengeneza Daruso ya wote in a sense kwamba katika baraza la mawaziri tutatafuta namna kubalance namba ya wadada na namba ya wakaka, sio ya wakaka peke yao. Nawaambia research zina prove wazi wazi, na hili nalisema hadharani na moyoni kwamba hakuna kazi ya akili ambayo wakina dada hawawezi kuifanya. Sasa uongozi si akili, tunafahamu. Pia ukiangalia jambo lingine, hizi ni za ndani na wapa. Bajeti ilipita ya uongozi huu ambao unamaliza ilipita milioni 241.
Dakika 3 kumalizia.
241. Je, Daruso si wana Daruso si mnachangia 5,000 5,000 na wale postgraduates wanatoa 20,000. Je, mnanufaika na nini na budget ya Daruso nyie kama wananchi? Sasa tunafahamu kuna wengine hawawezi kulipa ada kwa sababu mbalimbali, tunaelewa. Ya Kaisari ni mengi, tunaelewa. Sasa tutaandaa kama mfuko wa emergency kwenye budget ya Daruso ya serikali hii, mkinipa ridhaa kwamba kama milioni 30 hivi inawezekana. Daruso tuna pesa, nyie si mnatoa? Ndio. Kama milioni 30 hivi ikatokea mtu kweli akashawishi na vigezo vyote kwamba hana uwezo wa kulipa ada, nani asiyependa kutengeneza taifa bora la kesho? Tutalipa. Tutalipa. Na jambo lingine, ukarabati wa madarasa na mabweni.
Ndugu zangu wa CoHU wanaosoma Yombo 3 na Yombo 4, sana sana, ngoja hii nitoe mfano, tuna courses nyingi. Wale wanaosoma Education Foundation wako wengi kweli kweli, wanajaa pale, hakuna.
Foya Fredrick ambaye yeye anatokea katika ndaki ya sayansi ya teknolojia ametanabaisha mambo anuai kwa kuelekeza sera zake za Daruso iliyotukuka. Vilevile amegusia masuala ya mifuko ambayo itawekwa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi ambao watakaokuwa wamekutana na changamoto mbalimbali za kiuchumi ambazo zitawakwamisha wao kuendelea masomo kwa kushindwa kulipia karo chuoni hapo.
Zimebaki sekunde, basi ninaomba nihitimishe kwa hapa, nisubiri maswali yenu.
Naomba ukumbi. Asante sana. Wakati nimekaa nafasi ile, nilikuwa nikiwasikiliza wagombea wa kiti cha urais. Na baada ya kuwasikiliza, nilikuwa na rafiki yangu mpendwa sana, kaka yangu Jacob Mjema, ambaye ndo campaign manager wangu. Nilimwambia maneno yafuatayo. Nilimwambia, rafiki yangu, niombee kwa Mungu, nitagombea nafasi hii na nikipata hii nafasi, nilisema wazi, Mama Maguga, mshauri wetu, nitafanya kazi na wewe tuchoke kwa ajili ya manufaa ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndugu zangu, mimi siko hapa kupiga story, siko hapa kuhadithia methali, injili na mambo mengine kama hayo. Zifuatazo ni sera zangu ambazo nimezigawa katika wizara 7 na nitazifanyia kazi vilivyo. Wizara ya kwanza ni Wizara ya Mikopo, Fedha na Uwekezaji. Katika wizara hii tumeshuhudia hata mwanafunzi mwenzetu alisema fedha ambazo tumeingia nazo mkataba na bodi ya mikopo. Hizi fedha ndugu zangu hatusaidiwi kama tunavyofikiria. Endapo hatutazirudisha tutakatwa ruzuku. Hizi fedha ni haki yetu. DVC Academic yuko hapa kwa ajili yetu. Kwanza, kwa nini tukatwe fedha ambazo tumeingia nazo mkataba? Na pili, sisi ni intellectuals. Kwa nini tukatwe fedha zetu bila taarifa ya aina yoyote ama notice? Mimi nawahakikishia ndugu zangu, nitaenda kufanya kazi vilivyo. Ninazo taarifa za wanafunzi kutoka SOEC ambao mpaka sasa hivi kuna fedha zao za bumu wamepewa mwisho. Yaani fedha ya pili ya bumu inakutana na ya kwanza. Naifanyia nini wakati mimi naumia? Lakini pia kuna swala la wanafunzi wa course 9 by. Course 9 by na hizi kozi nyingine tumekatwa fedha za field, mimi nikiwa mmoja wapo. Lakini pia tunatambua kero iliyopo ya kwenda kulipa pesa za field ili tukafanye field kwenye makampuni na nyingine ni taasisi za serikali. Natakiwa nilipe 100,000 ili nipewe field, na wakati huo pesa za field hatujapewa. Ndugu zangu, hili swala nitalifanyia kazi vilivyo kushirikiana na uongozi wa chuo. Lakini pia sambamba na hilo, natambua uwepo wa kero nyingine za wanafunzi ikiwemo msukumo katika masuala ya kusaini bumu na kero nyingine ndogo ndogo. Hizi kero kwangu ni maji ya kunywa. Naomba tuzungumzie swala la uwekezaji. Wanafunzi wenzetu ambao kidogo wamekuja na idea mbalimbali. Wakati nikiwa mwaka wa kwanza kule Magufuli, niliumia sana kuona wanafunzi wenzangu wanagonga, wakileta perfume, wakileta sabuni, akileta maandazi, anaomba ununue ili afanye mahitaji yake mengine. Sasa kwa nini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kisitenge eneo maalum kwa ajili ya biashara? Nimemsikia mgombea mwenzangu akisema tutaweka mfuko kwa ajili ya fedha za emergency. Hatutaki pesa za emergency, hatuna dharura. Tukusanye kodi kwa wanafunzi wenzetu, hiyo kodi ikasaidia wanafunzi wengine. Na wajua marafiki zangu wengi ambao ni wafanyabiashara nzuri, wanauza simu, wanauza perfume. Tuna eneo kama lile la Daruso Bar. Lile ni eneo ambalo tumepewa wana Daruso, tuanzishiwe mikakati, kazi iendelee. Lakini pia naomba niende haraka haraka kwenye sekta ya taaluma. Sekta ya taaluma ndugu zangu imegawanyika mara mbili. Tuna kitu kinaitwa formal education na informal education. Swala la formal education, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimejitahidi vilivyo na wakufunzi wetu wanatoa elimu. Informal education ndugu zangu ni muhimu sana.
Kwa sababu tunapomaliza hapa chuo hatujahakikishiwa kwamba tukienda mitaani tunapata ajira. Sasa kwa nini tusipewe informal education ambayo itatuexpose sisi? Unajua tatizo liko hapa, sio kwamba hatujui vitu. Hivi vitu ambavyo hata tumekuja kusoma chuo pengine tunavijua vizuri sana, lakini tatizo hatuna fursa. Ndugu zangu, nitakachokifanya nitasisitiza kuanzishwa kwa exchange program. Exchange program, ndugu zangu, hata kwenye vyuo vikuu vingine vya nje vikubwa zipo, lakini pia hata chuo kikuu cha Dar es Salaam ni chuo kikubwa chenye jina, lazima kiwe na exchange program. Kama tuna wanafunzi wametoka Finland, wametoka South Africa, wametoka Botswana kuja hapa kwa ajili ya summer day, kuja hapa kwa ajili ya exchange program, kwa nini wanafunzi wenzetu walioko hapa, kwa mfano wanaosoma Kiswahili, wasitengenezewe mazingira ya kupata exchange program kwenda nchi kama South Africa, ambapo tunaambiwa na mawaziri wetu kuwa kuna fursa za walimu wa Kiswahili South Africa? Lazima tutengenezewe hizo fursa, na ninawaambia ukweli, hii ndio namna pekee ambayo itatupeleka mbali. Hizi ni sera ambazo sio tu kwa maisha ya sasa, lakini pia kwa maisha yetu ya baadaye. Ila pia kuna swala la kuandaliwa kwa academic workshop, vacation pamoja na orientation mbalimbali ambazo zitahudhuriwa na kaka zetu. Kwa mfano Mheshimiwa Nixon Nikki wa Pili ambaye alisoma hapa UDSM, ni mtu ambaye anaweza akaandaliwa hapa fursa ya academic workshop akatupa madini ni kivipi aliweza kuunganisha mziki na uongozi akafika huko alipo. Hawa ni Watanzania wenzetu waliopo walisoma UDSM, na miongoni wetu huku najua kuna kina Nikki wa Pili wa kesho, kuna kina Jokate Mwegelo wa kesho, hata kina hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa kesho, wanatakiwa wapewe fursa. Lakini pia ndugu zangu, kwenye Wizara ya Michezo, Burudani na Utamaduni kuna swala linaniumiza sana moyo ambalo ni chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam. Lazima tuandaliwe Miss and Mr. UDSM. Ndugu zangu, niwaambie ukweli, unajua kipaji ni kitu ambacho mtu amepewa na Mungu kwa ajili ya manufaa yake na manufaa wengine. Kwa mfano, Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Mheshimiwa Jokate Mwegelo alianza na hizi harakati, akagombea kwenye mashindano ya UMISA, akatengeneza CV yake, ambapo hata huku tuna kina dada zetu ambao wana uwezo wa kuingia kwenye hayo mashindano wakapambana, kesho na kesho kutwa akapata jina, badala ya kumaliza hapa akatafutia ajira, anajulikana, akatengeneza fursa kwa ajili ya wenzake. Lakini pia sambamba na hilo, ndugu zangu, kwenye swala la michezo kuna swala la intercompetition ambazo tunazifanya hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hizi intercompetition zinahitaji upanuzi, lakini pia zinahitaji creativity za kutosha. Wiki tatu ama nne zilizopita tumepata ugeni wa mwakilishi wa Yanga alikuja hapa chuoni.
Dakika tatu, dakika 3 za kumalizia.
Kwa nini watu kama wale tusiwaandalie fursa ili tutakapokuwa na intercompetition waweze kuja hapa, waweze kukuza, waifanyie emancipation na watu wa nje waweze kujua kuna intercompetition. Tutafute kampuni mbalimbali, maduka ya sports yaweze kufadhili intercompetition. Naomba kwa haraka haraka, kwa uchache wa muda, niende kwenye sekta ya usafirishaji. Hivi sasa tunashuhudia wanafunzi wa Mabibo wamepandishiwa nauli kutoka shilingi 400 kuja 500. Sasa ndugu zangu, nisiwadanganye, ipo hivi, mtu anayetoka Tegeta Nyuki kwenda Makumbusho anasafiri umbali wa karibia kilomita 17.4 mpaka 17.5.
Foya Fredrick ambaye yeye anatokea katika ndaki ya sayansi ya teknolojia ametanabaisha mambo anuai kwa kuelekeza sera zake za Daruso iliyotukuka. Vilevile amegusia masuala ya mifuko ambayo itawekwa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi ambao watakaokuwa wamekutana na changamoto mbalimbali za kiuchumi ambazo zitawakwamisha wao kuendelea masomo kwa kushindwa kulipia karo chuoni hapo. Minja Spencer ni mgombea katika nafasi ya urais ambaye yeye ameelekeza sera zake katika wizara zote za Daruso Mlimani, huku akitanabaisha masuala ya mikopo, uwekezaji, michezo na burudani, huku swala lililogusa vichwa vya wengi ni swala la kuanzisha Mr and Mrs UDSM. Fahamu Zaidi Channel imeshuhudia shangwe, ndelemo na vifijo katika ukumbi wa kihistoria wa Nkrumah ambao bila shaka una historia nyingi.
Na pengine siku hii ya leo ya tarehe 20 Mei mwaka 2022 historia nyingine itaandikwa ndani ya ukumbi wa Nkrumah. Nikiripotia Fahamu Zaidi Channel kutokea hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni Victor Ford Mwakabungu. Nikusii endelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja ya siasa zote za Daruso na kampeni za Daruso mpaka kuelekea kutangazwa kwa atakayekuwa rais wa jumuiya kubwa ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Fahamu Zaidi Channel tutakuhakikishia matangazo ya moja kwa moja kutoka kwa wagombea na kampeni zote, bila kusahau wakereketwa wote wa siasa za Daruso. Nifuate katika kurasa za Instagram kama Victor Ford Mwakabungu, bila kusahau Fahamu Zaidi Channel tunapatikana YouTube na Instagram kwa jina hilo hilo la Fahamu Zaidi Channel. Fahamu Zaidi Channel, we make the world a better place. A better